Ujumbe wenye thamani kuu. Kama ambavyo tumekwisha kuona katika somo lililopita, kuja kwa Kristo kumecheleweshwa si kwa sababu kanisa halifanyi kazi na waumini hawafanyi kazi. Wengi wanafanya kazi na kanisa linafanya kazi, mikutano ya satellite mingi, institution nyingi zinaanzishwa, shule, mahospitali na kadhalika. Tunasomewa figures za zaka na sadaka kuongezeka mabilioni ya pesa. Figures, namba za washiriki zinaongezeka, japo haziendani na uwiano wa idadi ya watu wanaozaliwa duniani, na kazi bado haijakamilika mpaka sasa. Kwa hiyo hapa inaonyesha kuna shida, na shida si katika juhudi, na hivyo suluhisho si kuongeza juhudi katika trendi ya utendaji kazi tulionayo sasa, maana kwa miaka zaidi ya 170 na mpaka sasa haijaharakisha kuja kwa Kristo kama tulivyokwisha kuona kwamba sisi ndio tuna wajibu wa kuweza kuharakisha kuja kwa Kristo. Sasa shida iko wapi? Shida na doa linaonekana katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato. Kulikuwa na tukio muhimu ambalo lililiingiza kanisa hili katika jaribio zito na baadaye ikapeleka mkengemko mkubwa kwa Waadventista. Na tukio hili lilikuwa ni kuja kwa ujumbe wa haki kwa imani mwaka 1888 kupitia ndugu Waggoner pamoja na Jones. Inawezekana ndiyo mara yako ya kwanza unaweza kuwasikia. Ni muhimu sana uelewe mwaka huu 1888, umwelewe A.T. Jones, umwelewe Waggoner, na zaidi sana uelewe ujumbe wenye thamani kuu ambao walikabidhiwa ukweli huu na ujumbe huu. Ukweli kwamba ujumbe huu waliopewa hao wajumbe ulikuwa ni ujumbe uliotumwa kutoka kwa Mungu unawekwa wazi katika shuhuda ambazo ninataka nizisome kutoka kwa Mungu kupitia mjumbe wake Nabii Ellen G. White. Ushahidi wa kwanza sio katika mpangilio, lakini wa kwanza katika mikusanyiko niliyo nayo hapa unatoka katika kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa wa 91 na 92. Inasema, Bwana kwa rehema zake kuu alituma ujumbe wa thamani kuu kwa watu wake kupitia ndugu Waggoner na Jones. Aha. Kumbe hapa hao wajumbe walipewa ujumbe wa thamani kuu. Ujumbe huu ulikusudiwa kumleta kwa wazi zaidi mbele ya dunia Mwokozi aliyeinuliwa, kafara kwa ajili ya dhambi za dunia yote. Ulidhihirisha kuhesabiwa haki kupitia imani katika mdhamini. Uliwaalika watu kupokea haki ya Kristo ambayo hudhihirishwa katika utii kwa amri zote za Mungu. Kwa hiyo ukweli kwamba mtu hajaweza kutii amri zote za Mungu ni kwamba hajauelewa ujumbe huu wa thamani, maana hilo ndio lilikuwa lengo lake, kupokea haki ya Kristo ambayo hudhihirishwa katika utii wa amri zote za Mungu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, wengi wamemsahau Yesu. Macho yao yapaswa kuelekezwa kwa nafsi yake ya uungu, stahili zake na upendo wake usiobadilika kwa familia ya wanadamu. Uwezo wote umewekwa katika mikono yake ili aweze kutoa vipawa vilivyo bora kwa wanadamu, atoe kipawa chenye thamani kuu cha haki yake mwenyewe kwa wanadamu wasiojiweza. Huu ndio ujumbe ambao Mungu ameamuru utolewe kwa dunia. Ujumbe gani? Ujumbe waliopewa A.T. Jones na E.J. Waggoner. Ujumbe wa haki ya Kristo ambao kila atakayepokea utadhihirishwa kwa matokeo ya mtu huyo kuwa na utii mkamilifu kwa amri zote 10 za Mungu. Ni ujumbe wa malaika watatu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema ni ujumbe wa malaika watatu ambao utatangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa Roho wake kwa kiasi kikubwa. Testimonies to Ministers ukurasa wa 91 na 92. Nukuu nyingine inatoka katika hubiri lililotolewa Rome, New York, Juni 19 mwaka 1889. Inapatikana katika manuscript ya 5 ukurasa wa 10. Inasema, Wakati ndugu Waggoner alipoleta mawazo haya kule Minneapolis, ilikuwa ni fundisho la kwanza lililo dhahiri kuhusiana na somo hili kutoka katika midomo yoyote ya mwanadamu niliyowahi kuisikia, isipokuwa mazungumzo kati yangu na mume wangu. Ni Nabii Ellen G. White huyo anaelezea. Kwa hiyo mpaka hapa maelezo ambayo yamenukuliwa kutoka katika kitabu cha Testimonies to Ministers yanatuambia kwamba ujumbe uliotolewa kwa watu wa Mungu wakati huo ulikuwa ni ujumbe wa malaika watatu ambao utatangazwa kwa sauti kuu na kuambatana na kumwagwa kwa Roho wake kwa kiasi kikubwa, kama inavyoelezwa katika Ufunuo 18 fungu la kwanza. Na kwa maneno mengine, huu ni ujumbe wa kilio kikuu, na hiki ndicho chombo ambacho kwacho kazi itakamilishwa chini ya huduma ya Roho Mtakatifu. Na watu walio na ujumbe huo kwa nadharia na kwa uzoefu wa maisha yao ndio wale ambao kupitia kwao kazi hii itakamilishwa. Kazi gani? Ya kudhihirisha utii mkamilifu kwa amri 10 za Mungu. Ndiyo kitu ambacho Mungu anachosubiria kiweze kukamilishwa ndani ya watu wake, na ndiyo kukamilisha kazi, ndiyo kumaliza kazi. Kumaliza kazi sio kuwahubiria watu wengi kupitia vyombo vya satellite miaka na miaka bila kudhihirika badiliko na tabia ya Kristo idhihirike ndani ya watu hao. Kwa hiyo ujumbe huu unapaswa kwanza kufundishwa kwa watu wa Mungu kabla ya wao kuweza kuupeleka kwa wengine, kwa sababu Mungu alichofanya kwanza, alileta ujumbe na akaandaa wajumbe A.T. Jones na E.J. Waggoner, na akawapelekea watu wake, kanisa lake, ili ujumbe huu utakapopatiwa uzoefu kwao kwa kuuelewa na kwa mtindo wa maisha uliobadilika, kwa kudhihirisha utii mkamilifu, maisha matakatifu yanayodhihirisha utii mkamilifu kwa amri za Mungu, ndipo kazi ingeweza kukamilishwa na ujumbe kuweza kumalizwa kwa ulimwengu mzima. Roho Mtakatifu angemwagwa pasipo kipimo, ndio tunaita mvua ya masika, na ingepelekea kilio kikuu na kazi ingekuwa imekamilishwa na Yesu Kristo angekuwa amekwisha kurudi. Sasa ujumbe huu umepokelewa kwa sehemu kubwa katika ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu, kama inavyoelezwa katika Ufunuo sura ya 14. Lakini ulihitajika ujumbe wa Ufunuo sura ya 18 ambao unaendeleza ujumbe ule wa malaika watatu. Kwa hiyo tunaweza kusema ni ujumbe wa malaika wanne, japo msisitizo wake ni kwa wale wale, kwa ujumbe ule ule wa malaika watatu, kukamilisha ujumbe wa kilio kikuu. Mwaka 1888 katika mkutano wa General Conference uliofanyika kule Minneapolis na miaka kadhaa baadaye, Mungu alileta awamu hiyo ya mwisho ya kukamilisha ujumbe wa kilio kikuu, akiwa na kusudi la kufundisha kwanza kwa Waadventista na kisha wakiwa wameupokea ujumbe katika nadharia na uzoefu wa maisha, wangejazwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwenda nje kuutangaza kwa dunia. Ni muhimu sana kwamba awamu hizi mbili za kilio kikuu zieleweke. Kati ya awamu hizo, ile ya pili ndiyo ya kustaajabisha zaidi, kwa sababu ni katika awamu hiyo ndipo uwezo wa Roho Mtakatifu utashuka ili kufanya utangazaji wa ujumbe uwe na mafanikio. Ni awamu gani? Nimekwisha kusema. Awamu ya kwanza ni kufundisha kwanza kwa Waadventista, Alafu kisha awamu ya pili, wakiwa wamekwisha kuupokea katika nadharia na uzoefu wa maisha, wajazwe na Roho Mtakatifu na kwenda kuutangaza kwa dunia. Kwa hiyo awamu ya pili, ukiwa umekwisha kumaliza kazi yake ndani ya kanisa, ndipo uweze kwenda kwa dunia. Na leo kazi inapelekwa duniani ikiwa kwanza haijakamilishwa, kazi ya upatanisho haijakamilishwa ndani ya wale wanaopeleka ujumbe. Kwa hiyo mtu ambaye hajapatanishwa na Kristo anaenda kuleta upatanisho kwa watu wengine na yule ambaye hapatani naye. Ni kitu cha ajabu sana ambacho tunatakiwa kuweza kukitafakari. Ukweli kwamba awamu ya kwanza ilikuwa imeanza unawekwa wazi kwa maneno yanayopatikana katika chapisho la Review and Herald Novemba 22 mwaka 1892, ambapo inasema, wakati wa kujaribiwa upo juu yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, Mwokozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaangaza dunia yote. The Review and Herald Novemba 22 mwaka 1892. Kwa hiyo awamu ya kwanza nabii anaonyeshwa kwamba tayari ilikwisha kuanza. Kwa hiyo kwa udhahiri kabisa awamu ya kwanza ilianza, na vile vile kwa dhahiri awamu ya pili ilipaswa iweze kufuata. Lakini awamu hiyo ya pili haikufuata na haijatokea mpaka leo. Mimi na wewe ni mashahidi, maana mvua ya masika haijamwagwa, kilio kikuu hakijaenda kwa dunia nzima. Kwa hiyo kweli za historia zinaonyesha hili wazi kiasi kwamba hakuna hata mmoja ambaye anaweza kutoa madai tofauti. Kwa hiyo kilio kikuu bado hakijakwenda katika dunia yote, na hili ni jambo la hakika. Sasa kilio kikuu kingekuwa kimetokea muda mrefu iwapo ujumbe wake ungelipokelewa na watu wa Mungu katika awamu ya kwanza. Na hilo ni ujumbe uliokusudiwa kuwaandaa kwa kazi ya kutoa ujumbe wa onyo la mwisho kwa dunia. Na iwapo wangeliupokea ule ujumbe, basi mara moja wangelikwenda na kuupeleka kwenye utimilifu wake. Sasa upana wa kutisha wa msiba unaohusika katika kukataa huko hauwezi kutathminiwa na mwanadamu yoyote katika maisha haya. Ni Mungu mwenyewe anajua tathmini yake. Upana wake ni mkubwa na unakwenda mbali sana kwa tathmini ya mwanadamu kuweza kuifanya. Lakini ikiwa watu wa Mungu watakabiliana na hali hii kwa unyofu, wakitambua pale ambapo kanisa lilikosea na kuchukua hatua za muhimu kusahihisha kosa hilo, basi kuja kwa Kristo hakutaendelea kucheleweshwa, kutatimizwa. Sasa matatizo haya yalitokea pande zote. Viongozi walipinga ujumbe, waliwapinga na wajumbe, na washiriki wengi walipinga, wachache waliupokea. Sasa tunataka tuangalie ushahidi ya ujumbe kuchukiwa na viongozi. Ni jambo chungu tunalotakiwa kuweza kujifunza ili tufanye matengenezo, tusiirudie historia hii mbaya. Ujumbe ule wa haki kwa imani, badala ya kupokelewa kwa shukrani, ulipingwa na wale watu ambao walipaswa kuwa wa kwanza kuupokea, yaani wachungaji na viongozi wa kanisa. Hawa walirudia historia kama Mafarisayo walivyoukataa ujumbe wa Mwokozi wa Kristo na haki yake wakati ule, ndivyo walivyofanya viongozi wa kanisa mwaka 1888. Na hili ni tamko la wazi la Mungu kwetu kama ambavyo limeandikwa katika roho ya unabii kwenye nukuu ambazo nitaenda kuzisoma. Kwa sababu Mungu ni mkweli na anajua kile anachokisema, ni lazima tupokee kile kilichoandikwa katika nukuu zifuatazo kama ukweli. Tuanze na kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa 89 na 90. Ninawauliza wale walio katika nafasi za madaraka huko Battle Creek, mnafanya nini? Nabii anauliza, mmemgeuzia Bwana migongo yenu na sio nyuso zenu.
Kuna hitaji la utakaso wa moyo, hisia, upole na maneno kuhusiana na masomo ya maana sana. Bwana Mungu umilele kweli. Ni ujumbe gani unaotakiwa kutolewa kwa wakati huu? Anauliza viongozi. Ni ujumbe wa malaika watatu, lakini nuru hiyo ambayo itaiangaza dunia yote kwa utukufu wake imedharauliwa na baadhi ya wale wanaodai kuuamini ukweli wa leo. Kuweni makini jinsi mnavyoitendea nuru hiyo. Vueni viatu vyenu kutoka katika miguu yenu, kwani mnasimama katika mahali patakatifu. Angalieni jinsi mnavyoendekeza tabia za shetani na kuonyesha dharau dhidi ya udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Mimi sijui, lakini baadhi wamekwenda mbali sana kuweza kurejea kutubu. Anaeleza katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 89 na 90 katika muktadha huo wa ujumbe wa mwaka 1888. Na anapozungumzia Battle Creek, ilikuwa ni makao makuu ya kanisa ambapo wapo viongozi wa kanisa wakati huo. Anasema nabii wa Mungu anaelezea katika manuscript ya 24 mwaka 1892 ambayo imenukuliwa kutoka katika kitabu kimoja kinaitwa 1888 Reexamined ukurasa wa 17. Nasema, ninajua kwamba katika muda ule Roho wa Mungu alifedheheshwa. Muda gani? Anarejea mwaka 1888. Nisome nukuu kuanzia mwanzo. Siwezi kusahau uzoefu tuliokuwa nao Minneapolis, au mambo yaliyofunuliwa kwangu baadaye kuhusu roho ambayo ilitawala watu, maneno yaliyosemwa, matendo yaliyotendwa kwa utii kwa uwezo wa uovu. Katika mkutano ule katika mkutano ule waliongozwa na roho mwingine na hawakujua kwamba Mungu alikuwa amewatuma vijana hawa kutoa ujumbe maalum kwao ambao waliudhihaki na kuudharau, wasitambue kwamba viumbe wa mbinguni walikuwa wakiwatazama. Ninajua kwamba katika muda ule Roho wa Mungu alifedheheshwa. Hiyo ni manuscript ya 24 mwaka 1892. Nisome tena nukuu hii katika Testimonies to Ministers ukurasa wa 467. Anasema hisia za kuhusu maoni ambayo yalitawala kule Minneapolis hayajafanya kwa namna yoyote pale mbegu zilipandwa. Sorry, naomba nirudie tena. Hisia za kushuku maoni ambayo yalitawala kule Minneapolis hayajafa kwa namna yoyote. Pale mbegu zilipandwa katika baadhi ya mioyo na ziko tayari kuchipua katika maisha na kuzaa matunda yale yale. Matunda gani ya upinzani? Matawi yamekatwa lakini mizizi haijang'olewa na bado inazaa matunda yake maovu katika kutia sumu uwezo wa kufanya maamuzi, kupotosha utambuzi na kutia upofu ufahamu wa wale ambao mnaungana nao kuhusiana na ujumbe na wajumbe. Wakati ambapo kwa ungamo la kweli mtakapoangamiza mizizi ya uchungu, mtaona nuru katika nuru ya Mungu. Bila kazi hii kamilifu hamtazisafisha roho zenu. Mnapaswa kujifunza neno la Mungu kwa lengo sio la kuthibitisha mawazo yenu yenyewe, bali kuyaleta ili yaweze kuangazwa, kuhukumiwa na kukubaliwa kama yanapatana au hayapatani na neno la Mungu. Biblia inapaswa kuwa mwenzi wenu wa kudumu. Mnapaswa kuzisoma shuhuda, sio kuchukua sentensi fulani ili kuzitumia kama mnavyoona inafaa, kuimarisha madai yenu wakati mnapuuza matamko yaliyo wazi ambayo yametolewa ili kusahihisha utendaji wenu. Imetoka katika kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa wa 467. Kwa hiyo tunaendelea kuona ushahidi kwamba viongozi wa kanisa ambao walipaswa kuliongoza kanisa kuupokea ujumbe ndio walikuwa wapinzani wa kwanza.
Na kwa mujibu wa maelezo ya nabii, walimuunga mkono shetani katika kufanya kazi hiyo kwa kuupinga ujumbe na wajumbe. Anaendelea kusema katika kitabu cha Testimonies to Ministers ukurasa wa 467 na 468, kumekuwepo na ukengeufu kutoka kwa Mungu kati yetu, na juhudi katika kazi ya toba na kurejea katika upendo wetu wa kwanza ambao ni muhimu kwa ajili ya urejesho kwa Mungu na uhuisho wa moyo haijafanywa bado. Ukafiri umekuwa ukiingia katikati yetu, kwani imekuwa ni mtindo kujitenga kutoka kwa Kristo na kutoa nafasi kwa mashaka. Kwa wengi kilio cha moyo kimekuwa, hatutaki mtu huyu atutawale juu yetu, Baali Baali ndiyo chaguo. Dini ya wengi kati yetu itakuwa ni dini ya Israeli iliyoasi, kwa sababu wanapenda njia yao wenyewe na kuiacha njia ya Bwana. Dini ya kweli ni dini pekee ya Biblia inayofundisha msamaha pekee kupitia stahiki za Mwokozi aliyesulubiwa na kufufuka. Dini inayotetea haki kwa imani ya mwana wa Mungu imedharauliwa, imesemwa vibaya, imedhihakiwa na kukataliwa. Na watu wengi leo, unajua, kanisani wanasema somo hili la haki kwa imani ni gumu sana. Anaendelea kusema nabii, imeshutumiwa kwamba inaongoza kwenye shauku na ushupavu, lakini ni uhai wa Yesu Kristo ndani ya Roho, ni kanuni hai ya upendo inayotolewa na Roho Mtakatifu ambayo pekee itaifanya Roho kuwa na matunda kwa kazi njema. Upendo wa Kristo ni nguvu na uwezo wa kila ujumbe wa Mungu ambao umewahi kudondoka kutoka katika midomo ya mwanadamu. Ni hatima ya aina gani iliyo mbele yetu iwapo tutashindwa kuja katika umoja wa imani? Anahoji swali Testimonies to Ministers kurasa wa 467 na 468. Kwenye kitabu cha Selected Messages kurasa wa gombo la kwanza ukurasa wa 234 na 235 tunaendelea kuona namna dini ya kweli ilivyodharauliwa kwa kuukataa ujumbe wa A.T. Jones na E.J. Waggoner, ujumbe wa Mungu alioleta kupitia wajumbe hao. Kutokuwa tayari kuachana na mawazo ya kale na kupokea ukweli huu kunajikita katika msingi wa upinzani mkuu uliodhihirishwa kule Minneapolis dhidi ya ujumbe wa Bwana kupitia ndugu E.J. Waggoner na A.T. Jones. Kwa kuchochea upinzani huo, shetani alifanikiwa kwa kiwango kikubwa kuuficha mbali kutoka kwa watu wetu ule uwezo maalum wa Roho Mtakatifu ambao Mungu alitamani kuwapatia. Adui aliwazuia kuupata ule ufanisi ambao ungekuwa wao katika kuupeleka ukweli kwa dunia kama mitume walivyoutangaza baada ya siku ya Pentekoste. Nuru ambayo ingeijaza dunia yote kwa utukufu wake ilipingwa, na kwa kitendo cha ndugu zetu wenyewe kwa kiwango kikubwa imefichwa mbali kutoka katika dunia. Selected Messages, gombo la kwanza ukurasa wa 234 na 235. Kwa hiyo matatizo yanayoipata dunia hii ipo katika giza totoro, vita vinaendelea. Chanzo kikubwa cha matatizo haya ni kanisa hili by then kuukataa ujumbe huu, na suluhisho pekee ni lazima turudi tuuelewe ujumbe kwa nadharia na kwa vitendo, na tukisha uelewa tutoke, ndipo Roho Mtakatifu atamwagwa na kilio kikuu kitatolewa na kazi itaweza kukamilika. Lakini Mungu hawezi kuikamilisha kazi kwa dunia kabla ya kuweza kuikamilisha kwanza ndani ya watu wake. Sasa nukuu hii ya Selected Messages gombo la kwanza ukurasa wa 234 na 235 inatuambia kwamba kilikuwa ni kitendo cha ndugu zetu wenyewe ndicho kilizuia ujumbe usiende kwa dunia kwa uwezo katika wakati huo. Kwa hiyo wale ndugu hawakuwa upande wa Bwana bali walikuwa upande wa Shetani. Na sio tu kwamba walikuwa ni watendakazi, bali walikuwa ni watendakazi viongozi pamoja na mwenyekiti wa General Conference wa wakati huo ambaye alikuwa anaitwa Mzee G.I. Butler. Na hili linawekwa wazi na ushuhuda ufuatao. Mama White anaeleza katika kitabu chapisho la The Ellen G. White 188 Materials, ukurasa wa 251 na 252. The Ellen G. White 1888 Materials, ukurasa wa 251 na 252. Anasema tena na tena, nalitoa ushuhuda wangu kwa wale waliokusanyika kwa namna ya wazi na nguvu, lakini ushuhuda huo haukupokelewa. Wakati nilipokuja Battle Creek, nilirudia ushuhuda huo mbele ya mzee Butler, lakini hapakuwepo hata mmoja aliyekuwa na ujasiri kusimama upande wangu kumsaidia mzee Butler aweze kuona kwamba yeye pamoja na wengine wamechukua msimamo potofu. Maoni ya kushuku ya mzee Butler yalikuwa makubwa baada ya kusikia ripoti mbalimbali kutoka kwa watendakazi katika mkutano huo kule Minneapolis. Kwa hiyo hii inatoka kwenye The Ellen G. White 1088 Materials, page 251 and 252. Sasa watu wale ambao walijiweka na kuwa vizuizi kati ya watu na nuru ambayo Mungu aliileta walikuwa ni watu wenye madaraka hasa, wakiongozwa na president wa General Conference wakati huo, na hivyo kwa hali hiyo walikuwa ni nguzo potofu wakiongoza kwenye njia potofu. Mama White anatumia sentensi hii ngumu, nguzo potofu wakiongoza kwenye njia potofu, kama anavyoeleza kwenye Testimonies to Ministers ukurasa wa 97. Nahitaji kuendelea kuonyesha ushahidi wa historia ngumu na historia mbaya iliyotokea mwaka 1888, mwaka wa muhimu kwa kila Mwadventista kuuelewa na kile kilichotolewa na ujumbe uliotolewa na wale wajumbe waliopingwa na ujumbe wenyewe, endapo tunahitaji kuweza kuwa sehemu ya wale watakaomaliza kazi, watakaomwagiwa mvua ya masika na kupeleka ujumbe kupitia kilio kikuu. Katika chapisho la Testimonies to Ministers ukurasa wa 79 na 80, nabii anasema baadhi wameendelea kuleta chuki dhidi ya watu ambao Mungu amewapa kazi ya kubeba ujumbe maalum kwa dunia. Walianza kazi hii ya kishetani kule Minneapolis. Baadaye walipoona na kuhisi udhihirisho wa Roho Mtakatifu ukithibitisha kwamba ujumbe ulikuwa ni wa Mungu, waliuchukia zaidi kwa sababu ulikuwa ni ushuhuda dhidi yao. Hawakutaka kuinyenyekeza mioyo yao na kutubu kumpa Mungu utukufu na kuuthibitisha ukweli. Walisonga mbele katika roho yao wenyewe wakijazwa na wivu, kijicho, nadharia, maovu kama walivyofanya Wayahudi. Walijifungua mioyo yao kwa adui wa Mungu na wanadamu. Pamoja na hayo, watu hao wamekuwa wakishika nafasi za wajibu na wamekuwa wakiongoza kazi katika mfano wao wenyewe kwa kadri ambavyo wanaweza. Testimonies to Ministers kurasa wa 79 na 80 inaeleza habari hiyo. Kwa hiyo huo ni ushahidi tosha ambao tumeona namna ujumbe huu, kwanza ujumbe alioleta Mungu mwaka 1888, ujumbe wa kupokea haki ya Kristo iliyotolewa, kafara yake iliyotolewa, kupokea kafara ya Kristo iliyotolewa kwa ajili ya ulimwengu wote. Na baada ya kuweza kupokea kafara hii na haki yake, mabadiliko yangedhihirika kupitia utii mkamilifu kwa sheria za Mungu. Sasa huo ni ushahidi ambao tumeuona kwa nabii wa Mungu Ellen G. White. Nahitaji sasa tuweze kuona mashahidi wengine wanaoelezea tukio la kusikitisha na tukio baya lililotokea mwaka 1888 katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Sio tu kwamba Mungu aliongea kupitia nabii Ellen G. White kama ambavyo amefanya katika maneno ambayo nimekwisha kusoma nukuu zake, lakini pia Mungu anaweza kuzungumza kupitia mjumbe yoyote ambaye amemchagua. Mungu anaweza kumchagua mjumbe yoyote na kupitia yeye kuelezea ujumbe ulipokelewa au la. Sasa kando ya nabii Ellen G. White, kuna watu wengine ambao wanaelewa kwamba ujumbe ulikataliwa, na ushahidi huo upo kwa watu wafuatao. Sasa tunataka tuweze kumuona mjumbe mmojawapo ambaye Mungu alimtumia na ujumbe ukapingwa, ujumbe wake ambao ulikuwa ni ujumbe kutoka kwa Mungu, na huyu si mwingine ni A.T. Jones. Anasema katika chapisho la General Conference Bulletin mwaka 1893, General Conference Bulletin mwaka 1893 namba 9 ukurasa wa 183. Anasema hakuna roho hata moja ambayo imeweza kupata njozi ya mibaraka ya ajabu ambayo Mungu alikuwa nayo kwa ajili yetu pale Minneapolis, na ambayo tungekuwa tunaifurahia miaka hii minne iwapo mioyo ingekuwa tayari kuupokea ujumbe ambao Mungu aliuleta. Tungekuwa miaka 4 mbele usiku huu, tungekuwa katikati ya maajabu ya kilio kikuu chenyewe. Je, roho ya unabii haikutuambia pale katika muda ule kwamba mbaraka ulikuwa unaelea juu ya vichwa vyetu? Vizuri ndugu, mnajua. Kwa hiyo haya aliongea A.T. Jones mwenyewe, mjumbe aliyepingwa miaka 4 baadaye. Anasema endapo ujumbe ungekuwa ulipokelewa, miaka 4 inayofuata kanisa lingekuwa katikati ya kilio kikuu. Anaendelea kusema A.T. Jones katika chapisho jingine, katika barua ambayo aliiandika. Hii ni barua iliyoandikwa kwa C.E. Holmes Mei 12 mwaka 1921. Inaitwa A.T. Jones Letter to C.E. Holmes, Holmes, Mei 12 mwaka 1921. Barua aliyoiandika kwa huyu mtu A.T. Jones anasema, siwezi leo kutaja jina la yeyote aliyekubali ukweli katika mkutano wa mwaka 1888 kwa wazi kando ya Ellen G. White, lakini baadaye wengi walisema kwamba umewasaidia sana. Mtu mmoja wa Battle Creek alisema katika mkutano huo baada ya mojawapo ya mikutano ya Dr. Waggoner, sasa tunaweza kusema amina kwa yote hayo iwapo hayo ndiyo yote yaliyopo katika ujumbe huo, lakini mbali chini kule bado kuna kitu fulani kingine hakijaja, na hiki kinapaswa kutuongoza kwa hicho. Na iwapo tukisema amina kwa hiki, tunapaswa kusema amina kwa kile, na kisha tuna naswa. Hapakuwepo na kitu kama hicho, na hivyo walijinyima wenyewe kile ambacho mioyo yao wenyewe iliwaambia kuwa ni ukweli, na kwa kushindana na kile ambacho walidhania tu, walijiimarisha katika upinzani kwa kile ambacho walijua kwamba walipaswa kusema amina kwake. Hiyo ni A.T. Jones Letter to C.E. Holmes, Mei 12 mwaka 1921. Chapisho jingine ili ni WW Prescott in General Conference Bulletin, Aprili 18 mwaka 1901. Inasema miaka 13 iliyopita kule Minneapolis, Mungu alituma ujumbe kwa watu hawa. Ni nini imekuwa ni historia ya watu hawa na kazi hii tangu wakati huo? Ni kwa kiasi gani ukweli huu umepokelewa, sio tu ukubali, bali kupokelewa kwa uhalisia? Sio kwa kiasi kikubwa, nawaambia. Kwa miaka 13 iliyopita, nuru hii imekataliwa na kupingwa na wengi wanaoikataa na kugeuka kuiacha kila siku. WW Prescott in General Conference Bulletin, April 18 mwaka 1901. Sasa huu mwaka, yani mwaka 1901 ni muda mrefu tangu mwaka 1888, na WW Prescott anaweka wazi kwamba ukweli haujakubaliwa na kupokelewa mpaka wakati huo, na kwa sababu ya hili tunajua kwamba kilio kikuu Bado kilikuwa hakijafika mpaka wakati huo. Tunatakiwa kuweza kuutambua ukweli huu kwa makini. Hapakuwa na dosari yoyote katika upande wa Mungu, kwa sababu yeye alituma ujumbe wenyewe unaohitajika kuleta kilio kikuu. Dosari ikawepo kwa watu, hasa wale walio katika uongozi wa kazi, kwa kukataa kuupokea ujumbe kwa wazi kabisa, na kibaya zaidi kwa upinzani wao hai kwake, na ujumbe huo haukupata nafasi duniani na kilio kikuu hakikuweza kuja. Ni nani waliokuwa vikwazo? Viongozi na waumini wa kanisa la Mungu. Wale ambao Mungu alitarajia waimalize kazi ndio walikuwa wapinzani wa kile ambacho Mungu alikileta kama njia pekee ya kuimaliza kazi. Sasa WW Prescott hakukosea katika tathmini yake ya mambo kama ambavyo bado ilikuwa katika mwaka huo wa 1901, kwa sababu katika mwaka huo huo Mama White anazungumza swala hilo hilo na anatoa wazo hilo hilo kama yeye, na zaidi sana analisema mbele ya mkusanyiko wa viongozi wa General Conference, na haya ndiyo maneno yake ambayo yamerekodiwa katika General Conference Bulletin katika ufunguzi wa mkutano wa mwaka 1901. Sikia anachosema: ninajisikia shauku maalum katika msafara na maamuzi ambayo yatafanywa katika mkutano huu kuhusu mambo yaliyotakiwa kufanyika miaka iliyopita, hasa miaka 10 iliyopita. Sasa huu ni mwaka 1901, wakati tulipokusanyika katika mkutano huu, na Roho na uwezo wa Mungu ukashuka katika mkutano wetu ukithibitisha kwamba Mungu alikuwa tayari kutenda kazi kwa watu hawa iwapo wangekuja katika mpango wa utendaji kazi. Ndugu walitoa ukubali kwa nuru ambayo Mungu alikuwa ameitoa, lakini kulikuwa na wale waliohusika na taasisi zetu, hasa ofisi ya Review and Herald na General Conference, walioleta ishara za kutokuamini kiasi kwamba nuru iliyotolewa haikuwekwa katika vitendo. Ilipata ukubali, lakini hakuna badiliko maalum lilifanywa kuleta hali ya mambo ili uwezo wa Mungu uweze kudhihirishwa katika kati ya watu wake. Kwa hiyo ujumbe nabii anaonyesha mwaka huu kwamba ulipokelewa tu, lakini si kikamilifu. Haukupokelewa ili kuweza kuleta mabadiliko, yaani kufanyia kazi pale ambapo palikuwa hapajachukuliwa hatua. Sasa hatutakiwi kuweza kufanya kosa kuchanganya kitendo cha kutoa upokeaji, yani kutoa ukubali kwa ujumbe na upokeaji halisi. Kuna tofauti kubwa kati ya vitendo hivi viwili. Tuna ushahidi wa mtu mwingine wa kipindi hicho kuhusiana na kile kilichotokea mwaka 1888, na huyu ni A.G. Daniells. A.G. Daniells ni mtu mwingine aliyekuwepo pale ambaye kwa miaka kadhaa alikuwa mwenyekiti wa General Conference baadaye. Kumbuka kipindi hicho alikuwa ni G.I. Butler. Sasa A.G. Daniells ambaye alikuja kuwa mwenyekiti wa General Conference miaka kadhaa baadaye, naye anaeleza katika kitabu kinaitwa Christ Our Righteousness ukurasa wa 6. Neno la Mungu kwa uwazi linaelezea njia ya haki kwa imani. Maandishi ya roho ya unabii kwa kiwango kikubwa yanalikuza na kulifafanua somo hilo. Katika upofu wa giza la moyo tumetanga mbali kutoka katika njia hiyo, na kwa miaka mingi tumeshindwa kujitwalia ukweli huu mtukufu. Lakini katika muda huo wote kiongozi wetu mkuu amekuwa akiwaita watu wake kujipanga katika msingi huu wa Injili. Msingi gani? Wa somo la haki kwa imani. Kupokea kwa imani haki ya Kristo inayohesabiwa juu ya mtu kwa ajili ya dhambi zilizotangulia kufanywa, na haki ya Kristo inayowekwa ndani ya mtu kwa ajili ya udhihirisho wa asili ya uungu ndani ya mwili wa nyama wa kibinadamu. Huu ndio ujumbe wa haki kwa imani, anaelezea huyu mjumbe wa Mungu aliyekuwa President A.G. Daniells. Naomba nirudie. Anasema Ni Christ Our Righteousness ukurasa wa 6. A.G. Daniells anatoa ushahidi. Neno la Mungu kwa uwazi linaeleza njia ya haki kwa imani. Maandishi ya Roho ya Unabii kwa kiwango kikubwa yanalikuza na kufafanua somo hilo. Katika upofu wa giza la moyo tumetanga mbali kutoka katika njia hiyo, na kwa miaka mingi tumeshindwa kujitwalia ukweli huu mtukufu. Lakini katika muda huo wote kiongozi wetu mkuu amekuwa akiwaita watu wake kujipanga katika msingi huu wa Injili. Msingi gani huu wa Injili? Ndio anaelezea kwa kifupi somo hilo la haki kwa imani limekusudia nini? Ndio anaeleza kupokea kwa imani haki ya Kristo ili inayohesabiwa juu ya mtu kwa ajili ya dhambi zilizotangulia kufanywa, na haki ya Kristo inayowekwa ndani ya mtu kwa ajili ya udhihirisho wa asili ya uungu ndani ya mwili wa mnyama wa wanyama wa kibinadamu. Kwa hiyo ujumbe wa haki kwa imani ulikusudia kufunua kile ambacho Mungu amekifunua kupitia huduma za patakatifu. Unaposoma Kutoka sura ya 25 fungu la 8 na 9, anasema nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Dhumuni la Mungu kuweza kufunua huduma ya patakatifu ni kuwaonyesha ni kwa namna gani watu hawa watapokea haki ya Kristo na itawekwa juu yao, na uhai huu wa Kristo utadhihirishwa ndani ya mwili wa nyama ya kibinadamu na uhai wake kuidhihirisha haki yake, kama Yohana anavyosema, naye neno akafanyika mwili akakaa kati yetu. Kwa hiyo ujumbe wa haki kwa imani ndio ujumbe ambao Mungu aliuleta kwa uzito wake mwaka 1888 kama unavyofunuliwa katika somo la patakatifu. Anaendelea kusema A.G. Daniells katika Christ Our Righteousness ukurasa wa 23, hapo tulisoma ukurasa wa 6. Anasema katika mwaka 1888 ujumbe mahususi na wa kuamsha ulikuja kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Kwa wakati huo ilidhihirishwa kama ujumbe wa haki kwa imani. Vyote viwili, ujumbe wenyewe na namna ulivyokuja, vinafanya ushawishi wa kina na wa kudumu katika akili za watendakazi na watu, na kupita kwa muda hakujatofautisha ushawishi huo kutoka katika kumbukumbu. Mpaka hivi leo, wengi wa wale waliosikia ujumbe huo ulipokuja wana shauku ya kina katika huo na wanajishughulisha nao. Miaka hii yote mingi wameendelea kusadiki kwa dhati na wameendelea kudumisha matumaini kwamba siku fulani ujumbe huu utapewa umaarufu mkuu kati yetu na kwamba utafanya kazi ya utakaso, kazi ya uhuisho ndani ya kanisa ambayo waliamini kuwa ulitumwa na Bwana kuitimiza. Christ Our Righteousness, ukurasa wa 23. Kwa hiyo mjumbe wa Mungu huyu ni rais wa General Conference, anasema ujumbe huu utakapofikia kupewa umaarufu, na ninapenda nikuambie mpendwa msikilizaji, mpaka leo mwaka 2023 huu tumeingia, ujumbe huu haujapewa umaarufu kanisani. Na ndio maana ukimuuliza mshiriki yoyote ni nini kilitokea, unajua nini kilitokea mwaka 1888 katika historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato, hajui. Wengi ukiwauliza A.T. Jones na E.J. Waggoner ni nani katika kanisa hili, hawajui. Sasa tuone ushahidi wa mtu mwingine. Tumeshamuona huyo ambaye alikuwa ni rais wa General Conference miaka ya baadaye, bado anadhihirisha kwamba ujumbe huo ulikuwa bado haujapewa umaarufu kwa kanisa la Mungu. Tumuone mtu anaitwa Taylor G. Bunch. Katika mwaka 1937 msomi mwingine mashuhuri na mwalimu wa Kiadventista aliandika kitabu kinachoitwa The Exodus and the Advent Movement in Type and Antitype, yaani kutoka na msafara wa Kiadventista katika kivuli na utimizo wake.
The Exodus and Advent Movement in Type and Antitype, kiliandikwa na huyo Taylor G. Bunch, ambacho ndani yake alitoa uchunguzi wa historia yote ya mwaka 1888 kama uzoefu unaofanana na ule wa wana wa Israeli wakati walipokaribia nchi ya ahadi. Na katika kitabu hicho alithibitisha kwamba ujumbe ulitakiwa kupokelewa mwaka 1888, lakini ulikataliwa katika kipindi hicho hicho cha kuhuzunisha, na ombi lake la kusii linajumlishwa katika aya ifuatayo katika ukurasa wa 107 ya kitabu hicho kama ninavyosoma sasa. Kama Israeli wa zamani walivyobaki pale Kadesh siku nyingi kabla hawajaongozwa nyuma kurejea jangwani, vivyo hivyo Waadventista walibakia kwa miaka kadhaa katika kingo za Kanaani ya mbinguni kabla ujumbe ambao waliletewa pale haujakataliwa na kukoma kuhubiriwa. Haiwezekani kusema ni wakati gani ujumbe ulikoma kufanya kazi yake na msafara wa Kiadventista kugeuzwa nyuma kurejewa jangwani. Ujumbe wa haki kwa imani ulihubiriwa kwa zaidi ya miaka 10, ambayo katika hiyo swala la Minneapolis liliendelea kuwekwa mbele ya viongozi. Ujumbe huu ulileta mwanzo wa mvua ya masika. Wakati wa kujaribiwa huko juu yetu, kwani kilio kikuu cha malaika watatu tayari kimeanza katika ufunuo wa haki ya Kristo, Mwokozi anayesamehe dhambi. Huu ni mwanzo wa nuru ya malaika ambaye utukufu wake utaiangaza dunia yote. Anainukuu The Review and Herald Novemba 22 mwaka 1892. Anasema ni kwa sababu gani mvua ya masika ikuendelea kunyesha? Kwa sababu ujumbe ambao uliileta ulikoma kuhubiriwa, ulikataliwa na wengi, na muda mfupi ulikufa katika uzoefu wa maisha ya Waadventista, na kilio kikuu kikafa pamoja nao. Kilio kikuu kinaweza kuanza tena wakati ujumbe uliokileta utakapohuishwa na kupokelewa. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Nini kusudio la somo hili? Nataka nikuambie kwamba unapaswa kuweza kurudi kuanza kujifunza ujumbe huu wa haki kwa imani ukiunganishwa na somo la patakatifu. La si hivyo, endapo kanisa halitarudi, ujumbe huu ambao ndio utapelekea kilio kikuu na kumwagwa kwa mvua ya masika, hivi vitu havitaweza kutimia. Sasa naomba tuweze kuona ushahidi wa mtu mwingine ambao unaendelea kudhihirisha kile kilichotokea katika mwaka huu wa muhimu ambao haupaswi kusahauliwa, na kosa lililofanyika linapaswa kuweza kurekebishwa na mimi na wewe kwa kuurejea ujumbe na kuusoma na kuelewa na kuufanyia kazi, ili Roho wa Bwana amwagwe pasipo kipimo, mvua ya masika imwagwe ipelekee kilio kikuu na kazi ikamilishwe. Kuna mtu mwingine anaitwa Ernest D. Dick. Ni kiongozi mwingine maarufu wa kanisa la Waadventista wa Sabato ambaye alitambua kukataliwa kwa ujumbe wa mwaka 1888 na akawa tayari kusimama kusema hivyo. Na huyu mzee Ernest D. Dick aliwahi kuwa katibu wa General Conference. Wakati akiwa anashikilia nafasi hiyo mwaka 1950, aliomba kuzungumza na wajumbe waliokusanyika na halmashauri ya watendakazi ambayo tunaitambua kama Ministerial Council. Kwa hiyo alipewa nafasi ya kuweza kuzungumza na Ministerial Council. Hiyo ilikuwa imetangulia mkutano mkuu wa General Conference wa mwaka huo, mwaka 1950. Na hotuba hii ambayo aliitoa huyu Ernest D. Dick ilikuwa ni Julai 7 mwaka 1950. Alisema maneno yafuatayo: Uhiari wangu kuitikia wito kuzungumza katika saa hii umeibuka kutokana na ushawishi wa kina Ushawishi ambao umedumishwa kwa miaka kadhaa. Ushawishi kwanza kwamba wakati uliopita ujumbe wa haki kwa imani haujashikiliwa na kufundishwa katika makanisa yetu au katika kazi ya uinjilisti kama Bwana alivyokusudia. Ushawishi zaidi ni kwamba wakati ukweli huu muhimu unaposhikiliwa na kufundishwa kikamilifu na kutolewa kwa urahisi na kwa uwazi, utaleta uhai mpya kwa makanisa yetu na uwezo mpya katika huduma yetu. Ndiyo kwamba hii itaongoza kwenye kumwagwa kwa Roho Mtakatifu kuliko tukuka, ambako ndugu Froom amekuwa akituambia kwa dhati na kwa kiwango kikubwa zaidi ya vile ambavyo imewahi kutokea hapo kabla, na kwamba hii itaongoza katika kilio kikuu cha ujumbe wa malaika watatu na umalizaji wa kazi unaongojewa kwa shauku kubwa. Hii ipo katika chapisho Ernest Dick, A Flame for God, ukurasa wa 81. Ukurasa wa 82 anasema, hili ndio lilikuwa suala kuu la mkutano wa General Conference mwaka 1888 kule Minneapolis, wakati Mungu alipojaribu kuwaleta watu hawa ujumbe na kuwaletea watu hawa ujumbe na uzoefu ambao iwapo ungepokelewa na kuhubiriwa ungetuongoza katika kilio kikuu cha malaika watatu na kumwagwa kwa Roho wake katika kiwango kipya na kikubwa zaidi, umalizaji wa kazi. Hichi ndicho kiini cha ujumbe wetu. Kwa hiyo hizo ni nukuu kutoka kwenye chapisho la A Flame for God ukurasa wa 82 kutoka kwa Ernest D. Dick aliyewahi kuwa katibu mkuu wa General Conference. Sasa kulingana na hayo yote, sasa tunaona A.T. Jones na Mama White walikubali na kusema kwamba ujumbe ambao Mungu aliuleta haukupokelewa katika siku zao, na wote walikufa bila kuona kilio kikuu kikija. A.G. Daniells katika miaka 1924 mpaka 1925 tumeona aliusema ukweli huo huo na kuonyesha matumaini kwamba ujumbe huo utakuja tena na utapata nafasi yake iliyoandaliwa na mbingu kwa ajili yake ili kumaliza kazi. Lakini yeye pia A.G. Daniells alikufa bila kuona kilio kikuu. Tumeona tena ushahidi wa Ernest D. Dick alitambua maana ya msiba mzima wa kuwaita watendakazi waliokusanyika katika mkutano ule wa watendakazi katika mwaka huu ambao tumeuona mwaka wa 1950. Alionyesha kulitambua hitaji la kurejea ujumbe huo na alionyesha bado haujapata umaarufu. Lakini inavyoonekana naye alikwenda katika njia yake ya mauti bila kusikia, na muda ukapita bila nuru kuweza kukusanywa tena. Kwa hiyo mpaka hapa, mpendwa msikilizaji, ujumbe huu inadhihirika bado ulikuwa haujapokelewa. Sasa hapa katika ujumbe huu, ujumbe wa haki kwa imani, somo na somo la patakatifu ambayo linadhihirisha kikamilifu ujumbe wa haki kwa imani, ujumbe wa malaika watatu na swala la matengenezo kwa ujumla hapa mwaka 1888 na kile kilichotokea ambacho kinatakiwa kirekebishwe, imekuwa ni shabaha kuu ya shetani kisipate umaarufu na kujulikana. Hakuna shaka duniani kwamba shetani amedhamiria kwamba ujumbe huu usiwafikie watu wanaohitaji sana ujumbe wa haki kwa imani, na anajua kwamba wale wanaosimamia uongozi wa kazi lazima wawe shabaha yake maalum ya mashambulizi, kwa sababu iwapo wao wataupokea ujumbe, watu wa kawaida watawafuata na kuupokea pia. Na shetani anajua ikiwa viongozi watautangaza, anajua Ikiwa viongozi watautangaza kuwa ni giza na kuupinga, basi kwa imani ambayo watu wanayo kwa viongozi wao pia wataukataa ujumbe. Na hivyo shetani anafanya kazi hii kwa mafanikio makubwa, kama ambavyo sasa tutasoma kwenye nukuu zifuatazo. Tunaenda katika chapisho la Review and Herald Disemba 24 mwaka 1889. Anasema pale kwenye kitovu cha kazi, shetani atatumia ujanja wake wa kijehanamu kwa nguvu zote. Atatafuta kila njia inayowezekana kujiingiza na kuwa kizuizi kati ya watu wa Mungu na kuizuia nuru ambayo Mungu angependa iwafikie watoto wake. Kwa hiyo angejipenyeza na kuizuia nuru hiyo kupitia viongozi ili awapige upofu washiriki. Hiyo inaelezwa katika The Review and Herald Disemba 24 mwaka 1889. Swali ni hili, alifanikiwa katika hilo? Mimi na wewe ni shahidi kwamba alifanikiwa, na mpaka sasa amefanikiwa kwa sehemu kubwa, japo Kristo bado anaendelea kuishika kweli yake. Ukweli huu haujawa popular, lakini ukweli huu upo, na ndio maana unakufikia ili mimi na wewe tuweze kufanya matengenezo. Review and Herald March 18 mwaka 1890. Nimejaribu kuwasilisha ujumbe kwenu kama ambavyo nimeuelewa, lakini mpaka lini wale walio katika uongozi wa kazi watajitenga mbali kutoka katika ujumbe wa Mungu? Hiyo ni Review and Herald March 18 mwaka 1890. Naenda kwenye Review and Herald March 18 hiyo hiyo mwaka 1890, anaendelea kusema, iwapo ndugu zetu wote wangekuwa ni watendakazi pamoja na Mungu, wasingaliutilia mashaka ujumbe aliotuletea katika miaka hii miwili iliyopita kwamba unatoka mbinguni. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1890. Vijana wetu wanawatazama ndugu wazee, na kadri wanavyowaona kwamba hawaupokei ujumbe bali wanautendea kana kwamba hauna umuhimu wowote, huwashawishi wale wasiojua maandiko kuikataa nuru. Watu hao wanaokataa kuipokea kweli wanajiweka na kuwa kizuizi kati ya watu na nuru, lakini hakuna udhuru kwa yoyote kuikataa nuru, kwani imefunuliwa wazi. Hii inatoka katika chapisho la The Review and Herald March 18 mwaka 1890. Kwa hiyo hii ndiyo shabaha kuu ya shetani, kuzuia ujumbe huu usifundishwe. Testimonies to Ministers ukurasa wa 465 na 469, 66 mwaka 1890. Ni uwezo gani Bwana amebakiza ambao kwa huo anaweza kuwafikia wale ambao wamekataa maonyo na makemeo yake na wamezichukia shuhuda za Roho Mtakatifu kwamba hazina chanzo chochote kilicho juu zaidi ya hekima ya kibinadamu? Testimonies to Ministers ukurasa wa 465 na 466. Sasa swali linakuja, haya yote yanatuhusu nini sisi? Yote haya, nukuu zote hizi ambazo tumeziangalia na ushahidi wote wa kihistoria wa kile kilichotokea mwaka 1888 yanatuhusu nini? Yananihusu nini mimi? Hii yote ni sura mbaya na ya kusikitisha katika historia ya Waadventista, sura ambayo wengi wangependa kuizika milele katika kumbukumbu za yaliyopita. Tukio hilo ambalo tumekwisha kuliona ni la miaka mingi iliyopita na wahusika wake wote wamekwenda katika pumziko, wako makaburini. Na hivyo swali linaweza likaulizwa kwamba ni kwa nini tunaileta hapa ili iweze kuonekana? Ni ili kuliponda kanisa na kusema kanisa limekuwa Babeli? Hapana, hilo sio dhumuni. Lakini zipo sababu kubwa mbili za kuweza kuileta historia hii mbaya. Kwanza, tunaambiwa kwamba ujumbe huo utakuja tena katika njia yoyote ambayo Bwana ataichagua.
Na tunaonywa kwamba wakati ujumbe huo utakapokuja, wengi wataukataa na kuuita nuru potofu. Na haya hapa ni maneno yanayolithibitisha hilo. Yanatoka katika chapisho la The Review and Herald, Mei 27 mwaka 1890. Ujumbe wa malaika watatu hautatambulika. Nuru ambayo itaiangaza dunia kwa utukufu wake itaitwa nuru potofu. Tumekwisha kuiona ni nuru ile ya mwaka 1888. Ujumbe wa malaika watatu kwa hakika. Na wale ambao wanakataa kutembea katika utukufu wake unaokuwa wataita nuru potofu. Na anasema itaitwa nuru potofu na wale ambao wanakataa kutembea katika utukufu wake unaokuwa. Kazi ambayo ingefanywa itaachwa bila kufanywa na wakataaji wa ukweli kwa sababu ya kutokuamini kwao. Tunawasihi ninyi mnaoipinga nuru ya kweli kuondoka katika njia ya watu wa Mungu. Hebu nuru iliyotumwa kutoka mbinguni ing'ae kwao katika miale iliyo wazi na thabiti. Kwa wote ambao nuru hii imewafikia, Mungu anawahesabia kuwajibika kwa jinsi mtakavyoitumia. Wale ambao hawatasikia watawajibika, kwani ukweli uliletwa mahali wanapoweza kuufikia, lakini walidharau nafasi na upendeleo wao. Hiyo ni chapisho la The Review and Herald, Mei 27 mwaka 1890. Tunakuja The Review and Herald Extra, Disemba 23 mwaka 1890. Kutakuwepo makanisani udhihirisho wa ajabu wa uwezo wa Mungu, lakini hautawapitia wale ambao hawajajinyenyekeza wenyewe mbele za Bwana na kufungua mlango wa moyo kwa ungamo na toba. Katika udhihirisho wa uwezo huu ambao unaiangaza dunia kwa utukufu wa Mungu, wataona tu kitu fulani ambacho katika upofu wao watadhani ni hatari, kitu fulani ambacho kitaamsha hofu yao na watajitia nguvu kukipinga. Kwa sababu Bwana hatendi kazi kufuatana na mawazo na matarajio yao, wataipinga kazi. Kwa nini wanasema tusimjue Roho wa Mungu wakati tumekuwepo katika kazi kwa miaka mingi hivi? Kwa sababu hawakuitikia maono na kusihi kwa jumbe za Mungu, lakini waliendelea kusema mimi ni tajiri na nimejitajirisha wala sina haja na kitu. Vipawa, uzoefu na muda wa muda mrefu havitawafanya watu kuwa mifereji ya nuru isipokuwa wamejiweka wenyewe chini ya miale angavu ya jua la haki. Hiyo inatoka kwenye chapisho la Review, The Review and Herald Extra, Disemba 23 mwaka 1890. Kwa hiyo usomaji makini ambao tumeufanya wa nukuu hizi na hata ukiamua kuzifuatilia tena mwenyewe unaonyesha kwamba ujumbe huu utakapokuja kwa mara nyingine watakuwa ni viongozi watakaoupinga, maana watasema tumekuwa kwenye kazi kwa muda mrefu, kwa nini tusimjue huyu Roho? Na kama ilivyokuwa huko nyuma katika mwaka 1888, historia itajirudia. Na hii inaweza kuonekana kama kitu kisicho na mantiki jinsi kilivyo, kwa sababu hawa ndio watu ambao wanapaswa kuwa wa kwanza kuiona nuru na kuitangaza kwa watu. Lakini kurasa za historia zinapofunguliwa, utendaji unafunuliwa tena na tena kwamba viongozi ndio walio wa kwanza kuipinga nuru kutoka mbinguni. Na ukweli kwamba wanafanya hivyo tena wakati ujumbe huu utakapoletwa kwa mara ya pili unawekwa wazi tena na nukuu hizi ambazo ninaenda kuzisoma. Naomba niweze kusoma nukuu kadhaa ambazo zinaonyesha kile ambacho kimetendwa na viongozi katika miongo kadhaa ya historia zilizopita na kutupa tahadhari kwamba wokovu wetu hautegemei viongozi. Ni kila mtu mshiriki binafsi kuamua kuamka na kufanya matengenezo pale ambapo wengine walifanya makosa. Sasa tumeona nukuu Ambao zinasema ambao wamekuwa katika uzoefu kwa miaka mingi, ujumbe huu utakapokuja na kuona vuguvugu linaanza la kukamilisha kazi wataupinga. Inasema ni watu wenye uzoefu, viongozi. Na hivyo tunaonywa kwanza uzoefu wa Minneapolis mwaka 1888 na kwa ushuhuda yakinifu wa Mungu juu ya kile ambacho kinaweza tukatarajia kukiona kikitokea wakati ujumbe huu utakapokuja tena. Tunaweza kujua kwamba uongozi utakuwa wa kwanza kukataa, na kwa hiyo tunaweza tukajua kwamba iwapo tunataka kuupokea faida zenye heri za ujumbe huo, tunapaswa kuuchunguza kila mtu binafsi na sio kusubiria viongozi. Tatizo ni kwamba ni wachache kiasi gani walio na ujasiri na imani kuweza kuchunguza wao binafsi. Trendi ambayo tumekuwa nayo leo, mtu anapokuwa na swali lolote la muhimu la Biblia anasubiria mchungaji aje kwenye semina, kwenye makambi aulize. Ni wangapi wanayoifuata ile inayodaiwa kwa njia salama ya kung'ang'ania meli ya kale na kuwaruhusu viongozi kufikiri kwa niaba yao? Ni wangapi wanaofanya hivyo kanisani? Watu wengi sana wanawatumainia viongozi. Tunapaswa kuwaheshimu viongozi, lakini swala la wokovu Mungu ametupatia wajibu wetu kila mtu binafsi. Testimonies for the Church, gombo la 7 ukurasa wa 210 inasema ni muhimu kwamba watu wa Mungu katika wakati huu wakumbuke ni jinsi gani na wakati gani walijaribiwa, na pale ambapo imani yao ilishindwa, na pale ambapo walihatarisha kazi yake kwa kuto kuamini kwao na pia kwa kujiamini nafsi. Kadri watu wa Mungu wanavyorejea juu ya mambo yaliyopita, wanapaswa kuona kwamba Bwana anarudia utendaji wake, wanapaswa kuyaelewa maonyo yaliyotolewa na wanapaswa kuwa makini kutoyarudia makosa yao. Kwa hiyo hatutakiwi kurudia makosa ambayo wenzetu wameyafanya. Na hivyo suluhisho tunalotakiwa kuweza kulifanya, ungamo linahitajika. Ungamo linahitajika. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya kuiona historia hii ni ili kuweza kujua ujumbe wenyewe na kuelewa, kwa sababu itaijirudia na watu watakuwa na upinzani kama walivyofanya kule mwanzo. Lakini sababu ya pili ya kuiona historia hii na kuweza kuichunguza kile kilichotokea Minneapolis mwaka 1888 ni kwamba Mungu anataka kila Mwadventista msabato aiungame na kuitubu dhambi ambayo ilifanywa pale. Ni kweli kwamba hakuna hata mmoja wetu ambaye alikuwepo pale, wote wameshakufa. Na kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba mimi binafsi sikushiriki katika kitendo cha kukataa ujumbe ambacho kimechelewesha kuja kwa Kristo kwa kiasi cha kutisha mno. Lakini Bwana anataka tuweze kuiungana dhambi hiyo, kuiungama kana kwamba tulikuwepo pale. Ina maana kubwa ninaposema tunatakiwa kuungama, ndio maana tunarudia kujifunza hili. Katika kutoa tamko hili zito, tunatakiwa kuweza kuliamini neno la Mungu lililoandikwa. Maana ya kuungama, unajua kuungama ni kukiri kosa lililofanyika. Maana tusipolitambua na kukiri hatuwezi kufanya marekebisho, alafu na kufanya matengenezo pale walipokosea. Na katika nyakati fulani katika Biblia inaonyesha hili jambo lilifanyika. Katika kitabu cha Kutoka, Mambo ya Walawi 26:40 na 42 inaeleza Mungu ameweka wazi masharti ya kupokea mibaraka yake katika maneno haya nayoenda kuyasoma. Iwapo wataungama uovu wao na uovu wa baba zao pamoja na dhambi zao ambazo wametenda dhidi yangu, na pia kwamba wameenenda kinyume changu, na kwamba mimi pia nimeenenda kinyume chao, na kuwatia katika nchi ya adui zao, Iwapo basi mioyo yao isiyotahiriwa ikinyenyekea na kisha wakakubali adhabu ya uovu wao, ndipo nitakapolikumbuka agano langu na Yakobo, na pia agano langu na Isaka, na pia agano langu na Ibrahimu nitalikumbuka, nami nitaikumbuka nchi. Mambo ya Walawi 26 fungu la 40 mpaka 42. Kwa hiyo hapa masharti ya kuja kwa Mungu katika mibaraka kamili ya agano yanawekwa. Anasema iwapo wataungama uovu wao, ndipo nitakapokumbuka agano langu. Na hivyo anachosema hapa, iwapo wataungama uovu wao na uovu wa baba zao, ndipo nitakapolikumbuka agano langu. Hayo ni maneno anayoyasema Mungu, na hilo ndilo Mungu analolitaka kutoka kwa watu wake. Pale tunapogundua kosa lolote lililofanywa na baba zetu, hatutakiwi kuwacheka na kuona kuwa walikosea. Tunawajibika kuweza kuungama na kuingia katika matengenezo. Wakati mfalme mwema Hezekia alipoanza kutawala kwenda kuifanya kazi ya kulitakasa hekalu na kurejesha huduma zake, tendo lake la kwanza ilikuwa ni kuungama dhambi za baba yake. Hilo linarekodiwa katika Mambo ya Nyakati wa Pili 29 fungu la 3 hadi la 11. Mambo ya Nyakati wa Pili 29 fungu la 3 hadi la 11. Na vile vile hata Ezra mcha Mungu ambaye aliongoza uhuisho mkuu ambao leo tunaita uamsho, lakini lugha ya halali ni uhuisho. Aliongoza uhuisho mkuu wa kiroho katika Israeli katika siku za awali za urejesho kutoka Babeli. Alianza kuziungama dhambi za baba zake. Tazama katika Ezra 9 fungu la 5 hadi la 15. Na vile vile Nehemia aliungama dhambi zake na dhambi za baba zake kadri alivyoona tabu ya wana wa Israeli katika kipindi cha wakati wake. Katika Nehemia 1:6 anasema, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako. Hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako, na mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi. Na hicho ndicho tunachokiona katika ungamo la mtu wa Mungu mashuhuri sana mwaminifu anayeitwa Danieli katika Danieli 9 fungu la 3 hadi la 17. Kwa hiyo hii inatuonyesha nini? Dhambi walizofanya baba zetu tunatakiwa kuungama. Walifanya dhambi gani? Kwanza, waliukataa ujumbe wa haki kwa imani, na hata walipokiri kwa nadharia kuonyesha kwamba wameupokea, bado maisha yao hayakudhihirisha kwamba wameupokea, na ujumbe haukupewa umaarufu. Kwa hiyo ungamo letu kwanza ni lazima tuweze kukiri kile walichofanya baba zetu, kuukataa ujumbe. Na hata mpaka leo hata sisi tumeukataa ujumbe. Jambo la pili, ujumbe huu haujapewa umaarufu, na ndio maana mpaka leo 1888 A.T. Jones, E.J. Waggoner ni vitu visivyojulikana katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Tatu, tukishaupokea hakuna kitu kingine tunachopaswa kuweza kuhubiri zaidi ya ujumbe huu, maana ndio utapelekea kilio kikuu na kumwagwa kwa mvua ya masika na kukamilishwa kwa kazi na Yesu Kristo kuweza kurudi mara ya pili. Hatuwezi kupokea mbaraka wa ujumbe huo mpaka tumeziungama dhambi zetu na dhambi za baba zetu kwa kukataa huo ujumbe. Kwa hiyo swala linasimama mbele ya kila mmoja anayekiri kuwa mtu wa Mungu leo kwa udhahiri. Kwa hiyo hii inaleta jaribu kuu kwa kila mtu binafsi kuona iwapo kweli anatamani Bwana aje kwa haraka na kuona kweli amejiandaa kufanya sehemu yake katika kuharakisha ujio huo. Kwa kufanyaje? Mungu anahitaji tuweze kufanya ungamo, tuweze kuurudia ujumbe na tuweze kuufanyia kazi. Ujumbe gani? Ujumbe wa haki kwa imani.
Ujumbe huu upo kwa sehemu, upo katika machapisho. Yapo machapisho ya Kiingereza na machapisho ya Kiswahili. Unapoingia katika mtandao utayaona. Ingia Ellen G. White Estate, nenda kwenye maandiko ya Pioneer Writings, nenda katafute machapisho ya A.T. Jones na E.J. Waggoner. Na kwa bahati mbaya mengi hayajatafsiriwa. Lakini iwapo kama unapenda kujifunza ujumbe huu na unahitaji uweze kupata hayo machapisho ya Kiswahili yanapatikana tena hard copy, wasiliana nami kwa namba yangu ya simu. Kwa majina mimi ni Mwinjilisti Petro Tumaini ambaye nimekuletea ujumbe huu na namba yangu ya simu ni 0754 20 20 21. Tuna wajibu mkuu wa kuweza kufanya, tuna wajibu wa kuweza kuurudia huu ujumbe na kuukumbatia na kuufanyia kazi na kuupatia umaarufu, kilio kikuu kiweze kusikika, mvua ya masika imwagwe, kazi ya Mungu ikamilishwe, Yesu Kristo aweze kurudi. Mimi na wewe tuna wajibu wa kuweza kuharakisha kuja kwa Kristo. Endelea kufuatilia masomo haya. Kama unahitaji na mengine, wasiliana nami kwa namba hiyo, lakini pia unaweza kuendelea kufuatilia katika YouTube account ya Petro Tumaini TV. Bwana akubariki sana unapoendelea kutafakari ujumbe huu na unapoingia katika kufanya matengenezo kwa kile ambacho wazazi wetu walikosea. Bwana akubariki sana.